Toka umemwaga nani Sada? Kaja mchumba wako hapa na jingatangata maneno kuongea kukutetea mbwa mmoja usiosikia. Unatafuta nini lakini? Kunambi, Kunambi mwanangu, acha utaua. Kunambi. Acha. Muache mwanangu. Muache. Kama yeye mwenyewe hawezi kujifikiria mpaka tumfikirie sisi, basi atakuwa na utindio wa ubongo huyu mtoto. Kwa nini unataka kunipa pressure Sada? Kwa nini?
Mimi mama ananionea tu, nikaka nisimzemishe mwambie rafiki.
Uchochoroni umefuata nini wewe? Tabia zako za kujificha vichochoroni na wale wauni kule, unaona kitu cha kawaida kweli?
Sisi mwambie rafiki yangu.
Mbona salamu zake? Kuja nikuue mbwa.
Uone kama tupatie uwezo tupatie haya kwako.
Ndani.
Pumbavu wewe.
Chukua na wigi lako. Mama, mwambie binti yako. Nitakuja nimfanye kitu kibaya mimi chizi.
Sawa mwanangu. Na wewe Sauda, ongea na mdogo wako. Hizi tabia zake za kishenzi sitaki mwanangu. Mtakuja kuniua na pressure. Sijui unanielewa mamangu.
Sawa mama, nitafanya hivyo nikiwa kama dada.
Sawa, mimi nawahi gengeni kule tumepaacha hakuna mtu.
Haya, kazi njema.
Mwanangu, nimefedheheshwa leo na Sada. Yaani nahisi kama ameenda kunivua nguo. Haya, angepita Boni pale au mama yake Boni, tungeiweka wapi sura yetu?
Kuna wakati nafikiria mama, lakini majibu nakosa. Kuna muda natamani nichukue maamuzi magumu sana kwa binti yako, lakini kitu kinachonibana mimi ni jinsia tofauti. Kwa maana mashtaka yake mengi sana napenda kuletea wewe mama yangu. Sada anazingua sana mama.
Ila mwanangu, hili jukumu si la kwangu peke yangu. Kama unavyoniona mama yako, niko busy kutafuta riziki. Naamka asubuhi kwenda masokoni kutafuta nyanya, kutafuta nazi na kuja kushinda hapa kwenye kiduka changu. Hiyo tembea tembea ya kumchunga Sada mimi siwezi. Jukumu hilo ni la kwako wewe kaka. Na pia inabidi yaonywe kwamba ajitambue sasa kwamba yeye ni mke wa mtu mtarajiwa. Lakini ona madudu anayoyafanya sasa.
Unajua mama, Sada anashindwa kuelewa kama ndoa ni baraka na ndoa ni heshima. Unajua wewe muangalie Sauda, mpaka sasa hakuna mwanaume yoyote aliyejitokeza nyumbani na kumtolea kosa. Na umri wake unazidi kwenda. Lakini Sada mdogo wetu wa mwisho kapata baraka. Boni kapita na wanawake wangapi mpaka kaja pale nyumbani. Baada Sada atulie, anaanza kuleta mapepe. Na nimemfuatilia yule jamaa, sio Mtanzania, ni mtu wa nje. Hivi kwa mfano akimpa Sada mimba mama, uone kama sisi kwetu itaweza kutuletea matatizo? Jamaa akakimbia, tutampata wapi sisi? Wewe mwenyewe kazi yako ndo kama hivi kuuza genge. Mwenyewe ndo ile mpaka nipate vibarua 1 2 3. Sada hana mchongo. Sauda hana mchongo. Mjukuu akaja. Uone kama tunazidi kukuongezea wewe mzigo mama.
Yaani mwanangu anakurupuka. Haya, huyu mjamaa umesema sio Mtanzania. Amemtoa wapi? Kwa nini anakuwa ni mtoto wa kuzoazoa yeye? Kwa hiyo Kunambi, tunafanya nini? Kwa sababu na huyu shemeji yako naye sasa muda unazidi kwenda. Posa ameleta, barua tumejibu, mahari wametoa. Wanasubiri nini jamani waje wachukue huyu kivuruge wao? Huenda akiwa ndani ya ndoa yake huko ataenda kutulia, maana atakuwa yuko kwenye maya ya mtu kuliko hivi anavyotufedhesha.
Mama, unajua na hasira mbaya sana. Ndio maana pale nimwambia Sada ingie ndani, sitaki nimuone na yule mshamba wake. Pia likijitokeza tena mama, sitaji Sada kuvunjia heshima, kwa sababu aibu yake ndio aibu yako pia. Alafu hii nafasi iliyojitokeza kwake sihitaji ipotee. Nataka hata siku moja na mimi niitwe shemeji. Naenda kumsalimia dada yangu kwake. Nipo na shemeji yangu tunazungumza. Lakini sihitaji dada zangu wazalie nyumbani. Inakuwa sio heshima. Na ndio maana napambania sana wenyewe ili wapate familia zao zilizokuwa bora mama. Ndio maana hata wewe hauko kwenu, una kwako mama.
Ndio maana pambana mimi ndugu zangu wawe na kwao na mimi niwe na kwangu mama.
Usichoke mwanangu. Hilo ni jukumu lako kumlinda dada yako au kuwalinda dada zako. Na tuendelee kumwelimisha taratibu.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Nikuja tu kukuambia hizo taarifa, acha mimi niondoke. Kwa hiyo endelee na kazi.
Sawa, tutaonana baadaye nyumbani.
Sawa, afu basi ni baadaye uje na dagaa maana siku nimemiss sana kula dagaa.
Sawa mwanangu, nitakuletea.
Haya mama, baadaye.
Nitarudi baadaye kidogo, ngoja niendelee hapa kwanza.
Boss, bosi mtoto. Nakukubali sana blaza. Ila blaza kuna vitu vingine unakuwa unaniangusha ndugu yangu. Eh? Wewe mwenyewe unajua kabisa fikra kama mimi ndugu yako nakaribia kuoa sasa hivi, lakini upo kimya. Upo G kama jiji la Dar es Salaam. Nakuaje ndugu yangu, eh?
Nadhani mambo mengi tu. Mambo yanakwenda hapa, yanatokea hapa, yanakwenda hapa, yanatokea hapa. Kwa hiyo pilika pilika nadhani unajua hata ofisini hapa. Kwanza nikupongeze, na ni jambo zuri sana ndugu yangu. Lakini pia hujatangaza ndoa.
Wewe ndio utakuwa mtu wa mwisho. Kama ndoa nimeitangaza. Kila mtu anajua katika ofisi mimi nakaribia kuoa. Na pia nimeomba mpaka likizo katika ofisi. Ni mali tu ndoa yangu ipite vizuri kabisa. Unalitambua pia hilo. Kwani barua yangu kwako haijafika ya likizo?
Taarifa ninayo, lakini nazungumzia swala la kutangaza ndoa, namaanisha kwamba kutangaza siku ya ndoa, yani tarehe ya ndoa.
Oh, ni sawa, ni sawa. Hiyo ilikuwa tujaweka wazi ndio kwa sababu bado sijapata likizo. Nikipata likizo ndio tunapanga tarehe ya ndoa ni lini. Si mnafahamu vizuri ndugu yangu, eh? Sasa hapa mwanzo kila kitu ni mzigo unakuwa ni wa kwenu, sio tena kwangu. Nakuwa na mzigo mkubwa mimi naubeba. Unajua kuna muda mwingine kazi zina muda wake na mambo mengine ya binafsi pia na muda wake. Nao pia unaelewa kabisa kama mimi ndio mchapa kazi wako hodari hapa katika hii ofisi. Unaitambua hilo. Kwa hiyo ndio maana hasa kifika kitu kama hiki cha ndoa inabidi nyie watu ofisini mnipe ushirikiano mimi. Si mnafahamu vizuri, eh? Mkikaa kimya mkijitenga nakuwa mimi pia nakuwa mnyonge, nakuwa siko huru kabisa. Wewe ni bosi wangu, na naelewa hilo. Eti kama ningekuwa baba yako ningemwambia. Ila sasa yuko mbali na unajua kama yuko mbali, lakini sasa wewe bega kwa bega na mimi ili jambo langu lipate kutimia kwa wakati. Ndugu yangu unaniangusha. Hem, changamka basi.
Okay. Kwanza kabisa nikupongeze. Hongera sana kwa hilo. Na kingine kuhusu watu ofisini hapa, wafanyakazi wenzio na mimi mwenyewe pia, na mchango mkubwa kabisa. Kwa kuhusu hilo ondoa wasiwasi.
Hapo hapo. Wenzako wote wameniahidi michango yao. Je, wewe unachangia shilingi ngapi?
Mimi nadhani kwa haraka haraka sitoweza kuambia kwamba nitakuchangia shilingi ngapi. Lakini wewe changisha mchango yako yote yote yote. Ukimaliza wa mwisho nitakuwa mimi. Afu then utaniambia unahitaji mchango wa kuchangia kiasi gani.
Nitashukuru sana kiongozi. Nitashukuru mno. Yaani sina cha kukupa zaidi cha kusema asante sana. Kwa sababu huo ndio ushirikiano nilikuwa nautaka tangu mwanzo. Ili tu mali nipate kujua kama kuna watu wako nyuma yangu wananipa mimi support. Bosi, sina cha kuongea tena kingine zaidi ya hapo. Acha nifanye kazi kwa juhudi na pia naomba likizo yangu kwa haraka zaidi ili nipate kufunga ndoa yangu kwa wakati. Peace.
Kuhusu hilo ondoa shaka kabisa. Lakini pia najua harusi huwa na mambo mengi sana. Kwa kuna masuala ya magari, kuna masuala ya mapambo, chakula na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo katika michango yako yote ambayo utaichangisha, popote pale utakapopungukiwa, basi niambie. Bila shaka mimi nitaclear.
Asante bosi, yaani nitakushukuru sana kwa sababu hiyo ndio target ambayo unaitaka. Niwe na watu nyuma kunisupport. Kwa sasa hivi sina cha kusema zaidi ya kusema asante sana.
Basi sawa, tuko pamoja. Endelea kupiga kazi hapo.
Sawa bosi.
Okay, take care.
Ai, niambie kipenzi, juisi umeionaje?
Hey, yani wifi yangu, yani we ni fundi kweli kutengeneza hii juisi. Unajua ni tamu. Hey, yani mpaka namuonea donge kakaangu Boni. Siku akikua sitakuwa na enjoy hiyo misotojo.
Na ndio maana kakako hajakosea kabisa kuchagua.
Najua wifi yangu. Yaani hakika we ni bonge la mwanamke. Tuta enjoy.
Ila wewe nao umenisusa. Mbona mnachukua muda mrefu kiasi hicho? Toka kakako katoa mahari mpaka leo. Unaniambia tufunge ndoa, utafunga ndoa. Muda unazidi kwenda, alafu mimi nachoka kukaa nyumbani.
Ni kweli wifi yangu, naelewa. Naelewa kabisa ukiongea hivyo, lakini wifi yangu kuna mambo mawili au matatu tunayaweka sawa. Mimi ningekuomba uwe mvumilivu kidogo, kwa sababu na sisi ni swala ambalo tunalifanyia mchakato. Kwanza kabisa limegawanyika katika mambo mawili au matatu naweza kusema. Usi unajua mama alipata matatizo, ameenda msibani. Kwa hiyo tunasubiria arudi, hatuwezi ikafanyika ndoa wakati mama hayupo, yupo katika safari. Si unajua shughuli ni watu, alafu ndugu pia wanaipendezesha shughuli. Jambo la pili pia ni kwamba tunasubiria kaka apate likizo. Akishapata likizo wifi yangu, hata tukifunga ndoa, mtaenjoy fungate lenu kuliko mtu anafunga ndoa alafu tena anaenda kazini wifi yangu. Hivi kweli utaenjoy? Kikubwa zaidi zingatia wifi yangu kwamba anakuhudumia. Si anakuhudumia? Si huduma zote unapata. Si anakujali? Swala la kukupenda siwezi kukuuliza kwa sababu najua kabisa kakaangu anakupenda sana. Tena sana na zaidi ya sana.
Ndio, lakini mwenzako unakuwa mvivu sasa.
Hapana wifi yangu, usifikie huko. Unajua Boni kwako hana ujanja kabisa. Cha kukushauri tu wifi yangu kwamba wewe majukumu yako yaandae, lakini kuhusu swala la ndoa, ondoa wasiwasi kabisa, kwa sababu ni kitu ambacho kipo na kitatendeka na ni lazima kitendeke. Hivi unanionaje wifi yako? Unahisi unadhani naweza nikakudanganya? Yaani ni kwamba nina shauku nayo hiyo ndoa, na hiyo ndoa tunayo na tunatamba nayo. Yaani hapa naisubiria tu kakaangu aniambie siku fulani nianze kusambaza vijora vya sare. Yaani natamani hiyo ndoa ifanyike ili wifi yangu tukae pamoja. Yaani wifi yangu hivi ulivyokuwa na tabia nzuri, una heshima, una nidhamu, hakika kakaangu kaokota dodo kwenye mnazi.
Asante kwa kunitia moyo.
Unajua kitu pekee ambacho napenda kumshukuru Mungu ni kukupata wifi kama wewe. Kakaangu kaniletea mwanamke ambaye ni rafiki, yani mshauri. Si unajua mimi kwetu nimezaliwa peke yangu. Kuna imani kabisa kwamba ukija wewe kwangu nimepata rafiki ambaye hata nikiwa na tatizo langu nitakueleza kwa uharaka zaidi.
Na shukrani pia nimpelekee mama kwa sababu yeye ndo kanilea hivi.
Ya, pia namshukuru Mungu kunikutanisha na mtu kama wewe. Yaani nimepata rafiki zaidi ya rafiki.
Sawa, endelee kunywa juisi.
Unajua kujuana isiwe tabu. Narudia tena, kujuana isiwe tabu. Boni, mnafanya kazi gani hapa? Eh? Mmekaa tu hapa mnazurura zurura, mnabonyeza bonyeza hapo keyboard hiyo. Mbona siwaelewi kazi gani ambayo mnafanya hapa?
Bosi, ina maana gani kuongea vitu kama hivyo wakati unajua kabisa kila kitu mimi ndo nafanya hapa katika ofisi? Ha?
Boni, inafikia hatua mpaka wafanyabiashara wananipigia simu mimi niko nyumbani. Wanahitaji mzigo. Nyie mmekaa hapo ofisini mnafanya kazi gani?
Oh. Samahani sana bosi katika swala kama hilo. Lakini kila kitu mimi nita clear. No, naomba nipe nafasi nyingine tafadhali.
Boni, mnafanya kazi gani? Yaani ninachokuuliza mnafanya kazi gani? Mbona mpo mpo tu hapa? Documents za toka juzi hamjasign, jana hamjasign, usikute hata leo pia hamjasign document zozote. Mnafanya kazi gani kwanza? Na huyo mwenzio yuko wapi?
Kuna kazi nimempa afuatilie kidogo, na ndio maana mpaka sasa hivi yupo ofisini.
Oh, kwa nyie mnapeana kazi zenu za magendo za huko nje, si ndio? Mnashindwa kufanya kazi hapo ofisini. Hivi mnataka babangu anichukulieje? Eh? Mnataka babangu aone mimi sifanyi kazi yoyote, si ndio?
Hapana, simaanishi hivyo. Naomba nielewe tafadhali. Sawa. Unajua kabisa fikra, mimi sio mtu wa magumashi wala sio mtu wa mahangaiko kama hivyo unavyofikiria. Si umeelewa vizuri? Mimi nafanya kazi ipasavyo. Nafanya kazi kwa juhudi zote, kwa nguvu zangu na kwa akili yangu. Hakuna shinikizo lolote ambalo mimi nalifanya la ajabu. Ila unanifikiria vibaya, si kwa nini?
Sasa nasema hivi, naona dharau zimezidi. Tunachukuliana kama vijana, si ndio? Tunachukuliana kama vijana. Sijaita mtu hapa. Kama mliendekezwa na baba au kama baba alikuwa anawadekeza, basi ni baba. Sasa hivi kila kitu kiko chini yangu mimi, na mimi ndio bosi hapa.
Basi sawa, nitalifanyia kazi. Naomba nipe nafasi nyingine.
Natoa masaa 24. Nikirudi kila kitu kiwe tayari. Nadhani tumeelewana.
Sawa bosi. Ah, se. Nini hiki? Ah, ndugu zangu, nimewaita hapa kuna jambo moja nataka tuongee kidogo. Na kusema ukweli, inawezekana katika upande wao wao wakawa wako sahihi, lakini sisi hatujui kwa nini wanakuwa na haraka hivi. Jana nimekutana na ndugu bwana shemeji, ndugu yake na mke wangu ambaye nataka nimuoe mtarajiwa. Kaniforce sana hii ndoa tuipeleke kwa haraka haraka zaidi, speed yani. Mimi nilimwambia sana, bidi shemeji nipate likizo kwanza. Nikipata likizo mambo mengine yataendelea, lakini amekataa kata kata. Wanataka nioe haraka iwezekanavyo. Sasa sijui nyinyi mnanishauri vipi mpaka hapa.
Kaka, kwenye hilo swala mimi sina cha kukushauri. Unajua bwana, kwenye mambo ya ndoa haya unatakiwa umetulia sana. Alafu na hili jambo kama wenyewe wanavyolipelekesha haraka hivyo, unatakiwa ufikirie sana. Hili jambo inabidi ulitulize mwenyewe, ndio nalo polepole. Ukizingatia hapa nyumbani familia yote watu hawapo. Kwa hiyo inabidi hili jambo lifikirie sana kaka. Kwa hiyo unavyoona wenyewe wanataka hili jambo lipeleke haraka haraka, inapaswa wewe ukae chini na kutafakari. Uweze mwenyewe kulipeleka jambo polepole. Usitake wao wanavyotaka kufanya ndio nawe ulifanye hivyo hivyo.
Ni kweli kaka, kwa sababu kwanza sasa hivi hata mama hayupo, yupo katika matatizo. Alafu shughuli bila ndugu sio shughuli hiyo kaka. Tungesubiria mama arudi, pia na ndugu wengine wajipange, wawe na taarifa, ndio shughuli inachangamka. Na ukija kuangalia upande wangu mimi kaka, kwa swala la mziki bado sijajipanga, kwa swala la vijora ndo kabisa usiseme. Mimi nishatoa vitu kwa watu sana. Nishafanya sherehe kibao za watu na nilikuwa kidedea dedea hea hea, nimeisimamia mwanzo mwisho. Leo hii kwenye shughuli yangu mimi niifanye kiolela kakangu. Ah, nataka mwenzangu nirudishie tu vitu vyangu.
Nilijua tukazungumza masuala yake asio vijora vijora, mambo ya muziki muziki anayapenda huyu.
Si mtoto wa kike ndo mambo yao hayo.
Ah, ni kweli, lakini hata mimi pia niliwaforce sana na kuwabembeleza wakubaliane na ombi langu ambalo mimi nataka kulifanya. Kwa sababu tukisema tuwasikilize wao wanachokitaka, tunakuwa sisi tunakuwa sio wanaume tena. Tunakuwa ni wanawake ambao tumetahariwa.
Kaka, kwa sababu sisi ndo tunaoenda kuoa na sisi ndo tunakuwa na maamuzi ya mwisho, sio wao watupangie kwamba nini tufanye.
Yeah.
Kwa hatuwezi eti mtu akakaa tu anatupangia eti njoni siku fulani moya wapi. Alafu tena ukija kuangalia kaka, wewe bado hujapata likizo. Subiria umepata likizo, hata ukimuoa mke wako ndani ya siku 7 zile za fungate unaenjoy na mke wako. Hivi unategemea leo umemuoa mke wako, kesho unaondoka kazini? Kaka, kweli ni haki hiyo? Utakuja uibiwe bure mwanamke.
Ehe, dada, hapo hapo kwenye likizo umenikumbusha kitu. Unajua bwana mdogo, wewe mwenyewe unajua mimi humu ndani nimekaa tu sina kazi yoyote. Na kazi ninayotegemea ni hizi daiwaka, niende nikapigie 1 2 3 nipate hela. Sasa bwana mdogo, unachotakiwa kukifanya kabla hujatoka pale kazini kwenu kwenda likizo, ulikuwa unapaswa uniombee kazi kwanza kaka. Mimi nimechoka maisha haya, kwenda safari za mbali, naenda Kongo na kaa miezi mitatu, narudi mpaka nafika njiani nampigia simu dadangu aweze kuniwekea bondi kitu chochote ili nipate kuweka mafuta, nifike gari nifikishe Dar es Salaam kaka. Maisha ni magumu nayo pitia. Hebu fanya uniweke kwenye kazi yenu kaka, ili jambo la harusi hata na sisi wenyewe tuweze kuchangia changia chochote kitu hapa. Jambo lifanyike.
Basi sawa, mimi nataka tu ushauri kwa nyinyi, kama eti mimi pia mkisema tuoe tu kwa haraka kama wanavyotaka wao, ningewafuata.
Yeah.
Ningekuwa sina pingamizi. Ila nyinyi pia mmenisupport mimi. Tusubiri mpaka likizo itimie ndio ndoa ipaswa kuwepo.
Yaani kwa ufupi wao cha msingi wavumilie tu, sisi tutawaambia ni siku gani ambayo tunaenda kuoa, tunaenda kuchukua jiko letu.
Au vipi?
Naika tupia lake.
Bye. Bye, sawa, imeisha. Nalifanyia kazi. Kinachofuata tusherehekee.
Unajua kila siku nakwambia, ona sasa kama hivi tumekaa vichochoroni huko. Unajisikiaje? Au unapata raha gani?
Kiasi najisikia vibaya, kiasi najisikia vizuri.
But inaniumiza pia. Sipendi, so una mimi napenda. Lakini baby, unatambua kabisa mimi napenda kabisa uwepo wako. Lakini kingine wewe unanifanyaga na drop, sijui hata kwa nini.
Alright.
Si ndio kama hivyo. Cha kwanza hutaki kuja nyumbani. Unaogopa, unachokiogopa nini wewe?
Mimi sio kama naogopa kuja nyumbani kwenu. Lakini ninachotaka, hebu jaribu kwanza kukaa na familia yako. Hebu ikalishe basi hata kikao. Kaa na mama yako, kaa na dada yako, kaa na kaka yako pale. Basi jaribu kuwaambia kuache uwe huru kwanza. Na waambie wewe una chaguo lako, una mpenzi wako tayari ambao unampenda. Tayari ikishapatikana nafasi kama hiyo au chance kama hiyo, wakiwa vizuri, pale kuja sio mtihani, mbona dakika mbili tu mama.
Mimi hata sijali kuhusu hilo. Kikubwa na enjoy penzi langu. Japo ndio hivyo tumesimama kama vipi chochoroni, ila napenda kuwa na wewe.
Sawa, lakini unaonaje ukiwakalisha kikao wakakuruhusu tukawa huru zaidi?
Hivi baby, kweli kakaangu unamfahamu wewe? Ndio kumkalisha chini kuongea naye?
Hiyo nadhani labda ni kwa sababu tu ya ujana. Na ni kwa sababu haujamkalisha chini akakaa na wazazi wenyewe wakaongea. Unajua hata mdogo akikaa na wakubwa angalau kidogo akili yake inapevuka inakuwa mara mbili zaidi.
Mimi sitaki, watajionea wenyewe. Kwa nini niteseke? Yaani nateseka na kati najua upendo wangu upo wapi? Siwezi.
Sasa unataka uone nini hapo?
Kwani wewe umekuwa mtoto mdogo.
Okay. Basi tuondoke.
Boni. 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 We Boni.
Vipi? Mbona piga sana kelele sana?
Hivi wewe na yule bosi mtoto mna mahusiano gani vipi?
Hiyo ni bosi wangu.
Bosi wako? Nimemkuta kasimama na mchumba wako na vichochoro na anamshikashika. Unajua blaza, hili jambo atakao uangalie. Usije ukawa unasema bosi wako kumbe yule naye anakuzunguka.
Miki. Hivi ushaanza kupagawa siku hizi, sio? Au una akili timamu eh? Yaani sasa nafikia hatua unamdharau bosi wangu mimi. Na mheshimu pia namheshimu sana mchumba wangu. Hawezi kufanya vitu vya kijinga kama hivyo unafikiria wewe kufanya.
Yaani bwana mdogo, mimi namkuta yule mkeo mtarajiwa na bosi wako mtoto, nakuja kufikisha taarifa, unaona mimi nakuja kunafikia. Kwa hiyo mimi macho yangu yanaongopa. Mimi nimemuona kabisa yule mkeo mtarajiwa kasimama kwenye vichochoro na yule bosi wako mtoto. Alafu nakuja unaniambia mimi mnafiki. Basi sawa, niache mimi na unafiki wangu.
Ah, binadamu mwana. Yaani bado sijamuoa ndio ushaanza kumnafikia kiasi hiko. Je, nikimuona ningemuingiza ndani itakuwaje? Nisikilize brother. Kama unamtaka mke wangu sema nikuachie umuoe. Lakini sio kumletea habari hizo ambazo za ajabu. Hajawahi kufanya hizo habari na wala sio mtembeaji wa ovyo katika mitaa mitaa, katika barabarani, hayuko hivyo.
Wewe ni ndugu yangu, mimi lazima nikwambie ukweli. Siwezi nikaona kitu kibaya nje afu nikakaa nacho moyoni bila kuja kufikishia. Mimi lazima nikufikishie. Mimi nitaendelea kufikishia taarifa za mkeo jinsi ninavyokuwa namkuta katika mazingira yoyote ndio mkuta nayo, haijalishi ipoje, nitakuwa nakufikishia. Kwa sababu gani? Mimi siwezi nikaa namwangalia yule mwanamke mitaani anafanya vitu vya ajabu na wewe ni damu yangu. Ndio hicho kitu ambacho kinaniuma mimi.
Sawa, kama kila mtu ana chaguo lake. Nisikilize basi. Nakuomba kuwa mtazamaji tu. Habari zangu mimi na mke wangu wewe hawezi kuhusu. Sawa? Acha nifanye anachokipenda, naye fanya anachokipenda. Kama kafanya kile, kama kafanya hiki, najua mimi na yeye. Nitamalizana mimi na yeye. Mambo mengine yote sitaki kusikia katika maisha yangu.
Sawa, mimi nakuachia maisha yako wewe na mwanamke wako. Endapo utapokuja kumuoa, chochote kitachotokea wewe na yeye ugomvi wenu, mimi usiniambie chochote, sitahusika na lolote. Mambo yote utayamaliza wewe mwenyewe.
Don't care. Don't care. Ah, ndugu mwana, mara hii tu ishakuwa hivi.
No, itakuwa ni wrong. Wewe umefuata nini hapa?
Nimefuata nini? Kwa mpenzi wangu unaniuliza nimefuata nini?
Yeah, nakuuliza umefuata nini kwa sababu umekuja bila taarifa.
Makubaliano yangu mimi na wewe mara mwisho ni nini? Si uliniambia nije hapa ndani muda wote.
Babe, unaongea na nani?
Aha, ndio maana ulikuwa unataka niingie ndani kumbe kuna mwanamke. Aje nani huyo?
He. Wewe hebu ishia hapo. Unamuulizaje mpenzi wangu ni nani huyo? Nikuulize wewe umfuate nini hapa? Hebu ukiona hicho kimdomo chake kama cha ndege. Unabwatuka tu. Alafu kingine naomba usijiulize kwa mpenzi wangu. Umenisikia? Tafadhali mama, hana muda kukubembeleza. Babe, naomba mtoe mwanamke humu ndani. Sihitaji kuharibu mood yangu kabisa yani. Yaani hapa alipo nina furaha zangu asije akanivuruga. Na zile unanifahamu vizuri. Please. Ho.
Nisikize wewe binti. Wewe bado mtoto mdogo sana, hujawajua vizuri wanaume. Ukiwajua vizuri, si unaniona mimi najilizaliza, utafuata wewe.
Nadhani Kiswahili unakijua vizuri sana. Nimekwambia sina muda wa kujielezea kwa kitu chochote kile. Naomba uondoke.
Sikia aje nikwambie. Humu ndani si banduki. Na nikibanduka, labda na huyu kikagosi wako ondoke.
Wewe. Cheza unakocheza. Cheza na vitu vyote lakini usicheze na mpenzi wangu. Nampenda na ninamheshimu pia. Na namhitaji katika maisha yangu. Are you understand? Nakuomba uondoke.
Dada, mimi mwenyewe ni mwanamke mwenzio. Kumbuka ninayopitia mimi, anayefuata ni wewe.
Ha? Nye huyu kaka tumwa. Nyoko.
Ni sawa, ni mwanamke wako. Na mimi ni nani?
Naomba utoke, sina muda wa kujielezea, naomba utoke.
Chifu Danjo. Mimi sipendi bwana unakuwa unanikera.
I'm sorry. Mimi sitaki tuongee mambo ambayo sitaki.
Sawa.
Tunatoka.
Mchum. Ewa. Okay.
Leo tu.
Hodi.
Karibu. Ah, mwanangu. Karibu.
Mama.
Karibu sana mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba za kazi.
Ah, namshukuru Mungu sana.
Karibu mwanangu.
Ah.
Mnaendeleaje huko?
Tunaendelea vizuri.
Ndiyo.
Si za hapa.
Ah, tunamshukuru Mungu tuko salama.
Sawa. Ah, ni mwenzangu si yupo?
Ah, ametoka.
Ah.
Alikuwa anajisikia vibaya akasema anaenda kucheki malaria, hajakupigia simu?
Hapana, hajanipigia simu. Wala hajaniambia chochote kile. Ah, hajanipigia simu. Hajanipa taarifa yoyote. Ah, kazidiwa sana mpaka ndio hospitali?
Hapana, hajazidiwa sana. Na ndio maana katoka yeye mwenyewe, sijamsindikiza. Kasema tu kwamba kichwa kinamuuma.
Oh. Basi sawa, haina shida. Nilipita tu mara moja kumletea huo mzigo. Maana huo mzigo yupo kwa ajili yake yeye.
Sawa babangu, lakini ungekaa hapo ingalau nikuandalie chochote kitu. Huenda na yeye atakuwa saizi ndo anatoka huko, atakukuta hapa nyumbani mwanangu.
Kwani umepika nini mama?
Nataka nipike ugali babangu.
Asante, nashukuru sana. Najua huko ulipotoka pia nimekula tayari. Akija utamwambia, utampa taarifa.
Haya babangu, nakushukuru sana.
Basi sawa mama, acha mimi nikuache uendelee majukumu mengine.
Karibu.
Asante mama.
Wesada. Pumbavu wewe. Pumbavu wewe mtoto. Pumbavu wewe. Ulikuwa wapi?
Niko nimetoka.
Umetoka umemwaga nani Sada? Kaja mchumba wako hapa na jingatangata maneno kuongea kukutetea mbwa mmoja usosikia. Unatafuta nini lakini?
Na mavazi haya Sada, kuna mabinti wenzako wanahitaji kustirika, lakini wapi? Wewe umepata mchumba wa kukuoa, lakini mwanangu husikii, huambiliki. Kwa nini mpumbavu mmoja wewe? Kwa nini? Wewe si mchumba wa mtu wewe? Boni amekuja hapa amekukosa. Umeenda kujiuza. Mavazi gani, mavazi gani? Kwa nini huambiliki mwanangu? Kwa nini? Nimesha kukemea Sada, jitulize ndani. Lakini mwanangu umekuwa kama mbwa, kama malaya unajiuza. Unataka nini? Unataka nini wewe?
Mama basi nisamehe.
Unataka nini? Niongeeje mwanangu nisikie? Nizungumzeje Sada? Kwani unataka kunikausha mate mwanangu? Umekuwa ni binti ambaye huambiliki, usikii wewe Sada. Una matatizo gani nakwambia?
Mama nisamehe.
Nikusamee nini? Nilishakukanya sitaki utoke nje. Ona ulivyovaa kimalaya hivi. Sada umekuwa binti wa kujiuza wewe. Umekuwa ni kahaba. Nyanyuka mbwa wewe.
Mama.
Nyanyuka. Sitaki nikuone mbwa wewe. Toka nje pumbavu wewe.